Mimi nawaomba watu wa Gatundu, mnanielewa? Nawaomba kwa unyenyekevu, tafadhali, nataka niwatume kwa ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Please, mwambie ama namna gani? Mwambie usiumize William Ruto kwa sababu alisimama na wewe wakati hawa wakora hawakutaka kusimama na yeye. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu sasa mi nauliza nyinyi watu wa Gatundu, mbona Uhuru Kenyatta ananipangia? Sasa mi nataka niwaulize, si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Tafadhali mwambieni asichukue ile kisu nilimsaidia ya uongozi akatumia kukata mimi. Tafadhali mwambie usikate huyo William Ruto, ndiye alikuwa ndugu yako. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mwambieni huyo William Ruto unampangia ni ule alisimama na wewe wakati kitendawili alikuwa anataka kukuangusha. Ule siku ile kitendawili alikuwa anataka kukuangaisha. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mwambieni huyo William Ruto unataka kumwangaisha ni ule mama Ngina alimuombea hapa Gatundu. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana ama hatuelewani? Mwambieni rafiki yangu Uhuru Kenyatta, ama namna gani? Mutamfikishia habari? Mtamfikishia habari hata kama hataki kusaidia mimi, ama namna gani? Hata kama hataki kusaidia mimi, si aniwachie tu hii mtu ya kitendawili nimnyoroshe, ama namna gani? Ama namna gani? Ama niaje jameni, watu wa Gatundu, tumekubaliana kwa sababu unajua, mi nataka niwaulize, kama mimi ningekuwa nashindana na mtu ya kitendawili, si ningekuwa nimemalizia zamani? Ama ni aje watu wa Gatundu? Tafadhali mwambieni ndugu yangu Uhuru Kenyatta asiniumize. Wakati alikuwa anahitaji mtu wa kusimama na yeye, nilisimama na yeye. Ama namna gani? Tuihamwe niguo kana tiguo? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Sawa.